Ule msalaba,
Bamuwanika ku musalaba,
alikufa kwenye ule msalaba, akazikwa, akafufuka.
n'afiira ku musalaba, ne bamuziika, n'azuukira.
Na alipofufuka akasema neno, yote yamekwisha.
Era bwe yazuukira n'ayogera ekigambo, n'agamba byonna byonna biwedde.
Iwe ugonjwa, iwe shida, iwe laana, iwe jambo lolote iliyo kinyume na Kristo Yesu, liliishia pale msalabani, lilikwisha pale msalabani, lilikwisha.
Era endwadde eyo, ebizibu ebyo, ebyo byonna bikutabula, ebyo byonna ebigambo ebifu, ebyo byonna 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 bikukwata, byonna byonna byaggwera ku musalaba, byonna ku musalaba byaggwa, byaggwa, endwadde zo zaggwa, ebizibu byaggwa,
Huo ugonjwa wako umekwisha, hiyo shida yako imekwisha, huo umaskini wako umekwisha, hayo mateso yamekwisha.
obwavu bwaggwa, ebisiraani byaggwa.
Maana Yesu alimaliza pale msalabani kwa ajili yako na wewe, kwa ajili yangu na wewe.
Yesu yabimalawo ku musalaba. Olwaleero luno ekikukwatako olwaleero, Yesu yagenda ku musalaba so si bwereere, naye owone, naye obeere wa mukisa, naye onunulibwe.
Yesu alienda msalabani si tu bure, ili wewe upone, ili wewe ubarikiwe, ili wewe uinuliwe. Yesu alipigwa msalabani.
Yesu yakubibwa ku musalaba.
Neno linasema hatuihubiri Injili kwa akili, kwa maarifa, bali tunaihubiri Injili kwa watu wanaookolewa.
Ekyawandiikibwa kigamba nti enjiri eno gye tubuulira si magezi gaffe, naye si kutegeera kwaffe, naye tubuulira enjiri eno kwabo abantu basumululwe, balokoke nti mu bizibu bye byolimu onunulibwe,
Utaokolewa kwa hiyo njaa yako, unakwenda kuokolewa na hiyo shida yako, unakwenda kuokolewa katika hayo magonjwa yako.
ogende kusumula mu bizibu byo.
Sio kesho, sio jana, ni sasa unayesikiliza hapo dukani kwako, popote unaposikia sauti hii, amini habari ya msalaba ambao Yesu alikubali kwenda kwa ajili yako kijana, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako wewe mwenyewe uliyefanikiwa, kwa ajili yako wewe uliye mgonjwa.
Si nkya, si luli, naye kati kati nga mpulira ekigambo kya Katonda leero nnunulibwa. Omuntu yenna yenna mpulira ku musalaba Yesu okwo yagenda okubiza olw'ebizibu byo, yagenda ku lulwo maama, ku lulwo maama ogwo ayimiridde wano, yeegwe omulwadde. Yesu yagenda ku musalaba, Yesu yagenda ku musalaba, era yava ku musalaba n'awangula okufa, n'awangula ebisiraani, era ku lulwo nange, era ku lulwo owooluganda.
Yesu amekwenda msalabani na aliondoka pale msalabani, akashinda kaburi, akashinda mauti. Na ni kwa ajili yako na mimi, ni kwa ajili yako mpendwa. Leo watu wa mji huu tunawaambia habari ya msalaba na nguvu iliyopo kwenye ule msalaba, nguvu iliyopo kwenye ule msalaba.
Bannaye abeewane Kasenta, tubabuulira ebigambo by'omusalaba n'amaanyi agali mu musalaba, amaanyi agali mu musalaba.
Ukiamini unapokea hitaji lako, usipoamini, anasema kwake asiyeamini ni upuuzi.
Okkiriza okusumululwa, bw'otakkiriza anti bw'otakkiriza bw'ayogera nti omaze okusalibwa omusango.
Nitoe maelezo kidogo.
Naye kankubuulire kitono, bw'otakkiriza
Upuuzi unaozungumzwa, sijui niueleze vipi upuuzi.
omaze okusalibwa omusango, okusalibwa omusango,
Upuuzi ni kama mtu kudharau.
okugaya, kudalawo, wobisaagirasaagiramu, wabizalawa hata na Kiganda wawulira ekigambo kya Yesu nokizalawazalawa, nokizalawazalawa, n'ogamba nja kiwuliriza enkya, n'ogamba ebyo byabapasita, n'ogamba sibiwulidde bulungi, naye nga towulidde bulungi, naye si bwe kityo.
Kuna mtu ukisikia habari za Yesu unadharau, unadharau, unachukulia kawaida, unasema ni sawa tu, nilishasikia sana. Ni kweli umesikia sana, lakini si hii unayosikia. Hii unayosikia sasa ni nguvu.
Bw'osikibwa ogamba bw'owulira bulungi,
Hii unayosikia sasa ni nguvu, ni uponyaji, ni kuinuliwa kwako.
bw'owulira kati kino ky'owulira nti mazzi, nti kya bugagga, tikiwonya, kireeta okukyusibwa eri obulamu bwo.
Yesu akusaidie leo uiamini habari ya msalaba, uamini habari za Yesu wa msalaba, ili hii taarifa kwako iwe ni ukombozi wako, iwe ni kuinuliwa kwako, iwe ni kufunguliwa kwako, iwe ni kupokea haja yako.
Yesu akuyamba olwaleero, okkirize omusalaba, okkirize ebigambo bya Yesu ku musalaba. Ebyo bye bigambo gy'oli, ebyo kwe kununulwa gw'oliwo, okwo kwe kununulwa okukwo, okwo kwe kusumululwa gy'oli, okwo kwe bigambo by'amazima by'okubuulira.
Yuko Mungu amewatembelea.
Ekyo Katonda kyakubuulira nti olwaleero twogera Katonda omulamba, tuyimusa Yesu omulamba, tuyimusa awali, tutambula ne Yesu awonya, tutambula ne Yesu agoba emizimu, Yesu agoba emizimu.
Tumembeba Mungu mzima, tumembeba Yesu aliye mzima, tumembeba Yesu aliye hai, tumembeba Yesu anayeponya, tumembeba Yesu ambaye anafukuza mapepo, yule anayefukuza mizimu tumekuja naye mahali hapa, na kila anayesikia sauti hii, oh, msalaba wa mapepo huko ndani yake, mapepo hatabaki tena, magonjwa yataondoka, ukimwi unakwenda kukuachia sasa, hiyo kansa inakwenda kupona, huo uwete unakwenda kukuachia, huo upofu unakwenda kukuachia.
Tuzze naye wano, era na buli ampulira eddoboozi, omusalaba gugenda kujjawo emizimu gyonna egikutawanya, endwadde zigenda kuvaawo. Olwaleero ebisiraani bigenda kuvaako, ebyo byonna bigenda kuvaako ebikutawanya. Kale kubirako mu ngalo Yesu, kubanga kuvaako, kubanga bigenda kuvaako.
Maanake yuko Yesu ambaye amekuja kwa kutembelea.
Onakkiriza Yesu, Yesu azze okuyamba.
Ukisoma katika Biblia
Era Bayibuli egamba nti waliwo abantu babiri.
wako watu wawili. Wa kwanza anaitwa Zakayo mfupi.
Eyasooka baali bamuyita Zakayo mumpi.
Aliposikia Yesu anapita,
Era bw'ayita Yesu ng'amuyita,
alitafuta namna ya kumwona Yesu.
n'anoonya engeri gy'agenda okulaba Yesu ng'ayitaayita.
Akatafuta mahali penye mti,
Era n'anoonya ekifo ku muti, n'alinnya ku muti.
akapanda juu. Hapa pia naona mti ukitumika kumsaidia mtu kuona,
Era n'owona omuntu wanakkiriza, waliwo oyambibwe okulaba, obeeko omuti gw'oyimirira, Yesu osobole omulaba.
na alipanda juu ya mti ili amuone Yesu. Yesu pia Nazareti alikaa juu ya mti ili pia watu wote wamuone, kila mwenye mwili amuone, kila aliye mgonjwa amuone.
Yesu owa Nazaaleesi bwe yatunuulira omuti, n'atunuulira abantu bonna n'amusaba, buli muntu yenna yenna asobole omulaba, buli muntu yenna yenna amulabe.
Zakayo alipomuona,
Zakayo bwe yamulaba,
wokovu uliingia nyumbani mwake.
obulokozi bwayingira mu maka ge.
Na wewe leo Yesu amepita malangoni pako.
Naawe leero Yesu azze gy'oli.
Yesu yuko kwenye mji wako.
Yesu ali mu kibuga kino, womulaba nokkiriza ebigambo bye birungi, ebigambo bye twogera olwaleero luno olweggulo, olwaleero kusumululwa, okununulwa kujja eri omwoyo gwo, ebirungi bijja mwoyo gwo.
Ukimuona ukaamini hizi habari za Yesu tunazokuhubiria leo majira ya jioni hii, hakika unapokea haja ya moyo wako, unakwenda kupokea sawasawa na hitaji la kwako.
Katonda akwetaaga.
Yesu yuko kwenye mji huu, anabisha malangoni pako.
Yesu ali mu kibuga kino. Yesu atambulatambula.
Mfungulie aingie, mfungulie, ruhusu akumiliki, ruhusu akujie, akupe haja ya moyo wako.
Musumulule omutima ayingire, sumulula omutima, sumulula omutima okkirize. Lwonna lunaku lwa kusumulukuka, omuwe ogwo gusumulukuke.
Ruhusu Yesu awe mwokozi wako.
Okkiriza Yesu, kkiriza Yesu abeere omulokozi wo.
Amini habari hizi, usipuuze habari za Yesu.
Kkiriza ebigambo bino. Bannaye, tobikkiriza kuyitako, tokkiriza bikuyitako.
Umepuuza siku nyingi, umepuuza siku nyingi, lakini leo mkubali huyu Yesu.
Ebiseera bingi ebikkiriza ne bikuyitako, naye olwaleero kkiriza Yesu.
Huo ukimwi upone, hiyo kansa ipone.
Ako kasirimu akuveeko, kansa akuveeko.
Amini habari za Yesu, huo umaskini kuache.
Kkiriza ebigambo bya Yesu, obwavu bukuveeko.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Akkiriza nti okubwa kwe ffe twawona.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Agamba nti olw'okuba kwe twawonezebwa.
Alichubuliwa, akateswa kwa ajili ya dhambi yako.
Yatusumulula, yatuta olw'ebibi byo, yaterebwa n'olufumita.
Usione hiyo dhambi ni ya maana, hiyo dhambi ni upuuzi.
Ebizibu ebimukwase, wadde ebizibu byenkana bitya, mwana wa Katonda, Yesu ajja kubiggyawo.
Acha dhambi, mtoto wa Mungu. Yesu ashapigwa, ashatoka kaburini.
Yesu yakubwa n'agenda mu ntaana n'avaayo, wadde ekibi ekyo kimuweereze Yesu.
Acha hiyo dhambi, ilete kwa Yesu. Hiyo inayokuzuia, hiyo inayozuia baraka zako, iache hiyo dhambi leo.
Ekyo ekibi ekikuzitoolerera kimukwase, ekyo ekibi kiveeko leero.
Yesu anarudi.
Yesu akomawo
Anapozungumzia habari za nguvu, anapozungumzia habari za nguvu, hiyo nguvu ndio inayoponya.
era agamba nti waliwo ebigambo eby'amaanyi, akubuulira ebigambo eby'amaanyi, ag'amaanyi ge gawonya, ag'amaanyi aga Yesu gege galeero ge tuleese, ebyo ag'amaanyi ga Katonda olwaleero ag'omusalaba ge tuleese olwaleero naagenda kuwonya, olwaleero naagenda kusumulula, olwaleero naagenda kuta, olwaleero ebibi byo bisumululwa, olwaleero ebibi byo biva.
Hiyo nguvu anaporudi Yesu ndio itakayokupokea. Hiyo nguvu unapoikubali, nguvu ya msalaba, Yesu arudipo, hakika na wewe atakuacha. Maana unapokubali habari za Yesu, unapokubali habari za msalaba, unasamehewa dhambi zako, unakuwa mwana wa Mungu, unaokolewa hakika.
Katonda agenda kunaaza, Katonda agenda kutaasa, kubanga bye bigambo ebirungi ebizze olwaleero byetukubuulira.
Na anapokuja kwa ajili ya wokovu, wewe kwako ni habari ya neema, kwako ni kukombolewa, kwako ni kupokelewa, kwako ni kurithi uzima wa milele.
Ebyo ebigambo bye bibyo, byebyo ebigambo.
Nguvu ya Bwana msalaba,
Amaanyi ga Katonda ku musalaba, amaanyi ga Katonda ku musalaba galokola, gakyusa amagezi.
nguvu ya msalaba inaokoa hakika, inabadilisha hakika. Hiyo dhambi, hiyo dhambi, hiyo dhambi, Biblia imetuonyesha kwamba ni upuuzi.
Ekyo ekibi, ekyo ekibi, ekyo ekibi, Bayibuli egamba nti ekyo ekibi kyavaawo.
Inakupa kudharau msalaba, inakupa kuona msalaba ni kitu cha kawaida.
Bayibuli egamba nti tozaalawo omusalaba, tokiraba ng'omusalaba ekitagasa.
Msalaba ni ukombozi, msalaba ni neema ambayo imeachiliwa kwako ili umuone Yesu, ili Yesu awe mwokozi wako, ili Yesu akuokoe, akutoe kwenye hiyo shida, akutoe kwenye hayo mateso, akutoe kwenye hayo magonjwa, akutoe kwenye huo ukimwi, akutoe kwenye hiyo kansa, akutoe kwenye shida ya kuzaa, akutoe kwenye shida ya kukosa watoto,
Omusalaba kulokolebwa, omusalaba maanyi. Bannaaye, ebibi byonna byakwekebwako bwe biraba Yesu. Yesu mulokozi, Yesu wakulokola, Yesu akulokola akujja mu bibi, akujja mu ebyo ebikutabula, akujja mu bulwadde, akujja mu akujjako kansa oyo, akujjako ebizibu by'okuzaala, akujjako ebizibu by'obutabeera na baana.
akupe watoto wazuri, akuoneshe neema yake.
Yesu akuwa abaana abatuufu.
Katonda akulage bulungi bwe.
Yesu anatupenda.
Yesu atwagala.
Yesu anatupenda.
Yesu atwagala.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile 3:16, Mungu anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali akawe na uzima wa milele.
Ayogera mu kitabo kya Yowaana 3:16 nti bw'ati bw'ayogera Mukama, nti bw'ati bwe yayagala ensi n'awaayo omwana we, omwana omu yekka, obeereko omu, nti buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye afune obulamu obutaggwaawo.
Uzima wa milele.
Olwaleero obulamu obutaggwaawo, obulamu obutaggwaawo.
Uzima wa milele. Leo magonjwa yamekuwa rafiki yako.
Endwadde eyo, endwadde ekubeeredde omukwano, siriimu abadde mu mubiri gwo, wadde nga baakugamba,
Ukimwi umebaki kwenye mwili wako na umetangaziwa, daktari amekwambia
dokita yakugamba dda nti buno obulwadde tebulina ddagala.
huo ugonjwa hauna dawa. Leo tumekuletea dawa.
Olwaleero tukuleetedde eddagala, Yesu ow'omusalaba.
Yesu wa msalaba. Ile nguvu ya msalaba imekuja leo kukutoa, imekuja kukuponya, imekuja kukuondoa kwenye umaskini.
Ye amaanyi g'omusalaba, amaanyi g'omusalaba gaze okuwonya, gaze okusumulula okujja mu bwavu.
Mtoto wa Mungu, sikia habari njema, sikia habari za Yesu.
Bonna mpulira, wulira ebigambo ebirungi.
Yesu wa msalaba, Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa, yeye anayependa wale wasiopendwa, yeye anayekumbatia wale wasiokumbatiwa, yeye anayechukua wale waliokataliwa.
Yesu ow'omusalaba, Yesu awonya, Yesu alokola, Yesu akwagala, oba oyagala oba toyagala, Yesu wali. Bonna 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 abaagala, bonna bonna abo abaali baagaanibwa, Yesu yabaagala.
Yesu yupo kwa ajili yako. Kuna waliokukataa, waliosema hufai.
Waliwo baali baagaana, awo nabo bagamba nti Yesu aleese ekigambo kye, akwagala nnyo, akwagala nnyo.
Yesu ameleta neno lake, maana anakupenda sana. Yeye anakupenda sana. Usimkalie mbali mwana wa Mungu.
Bonna tomutuula wala.
Karibu kwa huyu Yesu.
Bonna
Alikufa kwa ajili yako, alikubali kuteswa, alikubali kudharaulika ili wewe upone, ili wewe uheshimiwe.
yaniriza Yesu kubanga yafa ku lulwo. Yakkiriza okuswala, bonna yakkiriza n'aswala. Gw'owone Yesu mu obeere wa kitiibwa.
Yuko Yesu anayetuokoa na dhambi zetu, anayetuokoa na zinaa, anayetuokoa na huo uzinzi, anayetuokoa na huo uchawi uliopokea kwenye urithi.
Oyikiriza Yesu, oyo Yesu yalokola n'ebibi byonna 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 abiggyawo, na byonna abirokola, byonna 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 n'okutamiira akulokola. N'obwo obulogo obubadde butudde ku lulimi lwo,
Baada ya kupewa fedha ukarithishwa urithi wa uchawi, baada ya kurithishwa nyumba ukapewa kibuyu ama ilizi.
sente n'ozikola n'oziwa abalogo, n'otazimba mu nyumba, n'oyingira mu nyumba ne bakwaziyiriza.
Yuko Yesu, neno lake linasema yeye ni uzima, urithi wake ni uzima, na sio tu uzima, ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
Waliwo Yesu, ekigambo kye kigamba ye bulamu, ye bulamu, ye bulamu, bulamu obwo obutaggwaawo, ye bulamu obwo obutaggwaawo.
Waliokuwa wakiugua tumeona akiwaponya, tumeona wenye kansa wakipona, tumeona viziwi wakisikia, tumeona vipofu wakiona.
Bonna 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 abaagaanibwa, abaali bagenda ewala, tulabye nga abawonya, tulabye nga abawonya, tumulabye nga abatawulira bawulira, tulabye nga abatategeera bategeera, kubanga Yesu
Habari za Yesu sio za kupuuza, mpendwa.
si wa kuzannywa.
Habari za Yesu ni halisi, habari za Yesu ni hakika.
Ebigambo bya Katonda si bya kulwisa, ebigambo bya Yesu binunula.
Tukisema Yesu anaokoa, ni kweli anaokoa.
Tugamba Yesu alokola, alokolera ddala.
Walevi wameacha pombe zao, wazinzi wameacha zinaa,
Abatamiivu bava ku mwenge, abafuukira ddala betegasa, abalwadde bawona.
wagonjwa wamepona. Lete ugonjwa wako, Yesu yupo anakusubiri.
Leeta obulwadde bweru Yesu. Yesu ajja kuwonya.
Amekuja kwenye mji huu, yuko mahali hapa.
Yazze dda ku nsi eno, obeere bw'ali wano.
Najua kuna mtu na dini yako.
Nkimanyi nti olina eddiini yo,
Hatujaleta habari za dini,
naye teyaleeta bigambo bya ddiini, teyaleeta bigambo bya ddiini, tuleese ebigambo bya Yesu ku musalaba.
hatujaleta habari za madhehebu, tumeleta habari za Yesu wa msalaba, Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu halisi, Yesu anayedhihirika hakika, Yesu anayesema ndio mwanangu, ukiniita naitika, ukinitafuta napatikana.
Yesu yalokola, Yesu yawonya, Yesu oyo, Yesu oyo, Yesu agamba nti kyekyo, agamba nti kyekyo, mwana wange tojja kubula.
Ndio habari zote tunaleta, sio habari za dini, sio habari za kuvaa msalaba mkubwa, sio habari za Yesu hakuvalisha msalaba mpana
Oyo Yesu agamba bileeta, teyaleeta ddiini, teyaleeta bigambo bya kwambala musalaba munene. Ebigambo bya Yesu si bigambo nti otegeka omusalaba omunene, nti ate omusalaba omunene.
na mnene. Hapana, msalaba hauponyi.
Aa, omusalaba oguwonya,
Msalaba ukiuvaa
omusalaba gw'ogwambala,
ni sanamu tu.
ku musalaba ogamba kubuuza bubuuza, naye ebigambo bya Yesu, n'ebigambo bya Yesu kukkiriza nti ebigambo eby'amaanyi ebisumulula, ebyo ebigambo ebikyusa, ebyo ebigambo ebikola emirimu,
Habari za Yesu ni imani, ni imani itendayo, ni imani yenye matokeo, ni imani ambayo inafanya kazi, sio Upuuzi wa hirizi, sio uganga, sio uganga weka dukani kwako, sio huyo mganga ambaye ukitoka kwake hujui agano lake.
Si kwambala yirizi, si busamize, si busamize. Naye n'ogenda gy'oli omusamize n'abaako ebigambo by'akugamba, naye Yesu omwaniriza, Yesu omwaniriza, wamala omwaniriza, takulekaawo, takuleka eyenkya, takuleka mu ntaana.
Yuko Yesu ambaye ukimkaribisha, yuko Yesu, yuko Yesu ambaye ukimkaribisha hakuachi sasa, hakuachi kesho, hakuachi kaburini, yuko anakulinda mpaka maiti yako, na ana ahadi iliyo nzuri.
Katonda oyo akukyusa. Katonda akola olugambo olusembayo agamba nti ndibeera nawe nenkukwata era nenkutwala, nti entaana zinaategeera byonna byonna bijja kutegeera nti oli wange, byonna byonna sirikuleka,
Ile siku ya mwisho anasema nakuja kukutoa. Makaburi yatasikia, kaburi itasikia, itaitika na itakuachia, nawe utatoka kwa ajili ya kumpokea Yesu mawinguni.
era ojja kuvaayo mu ntaana, era ojja kuvaayo mu ntaana. Bw'okkiriza Yesu n'omwogerako, oyo Yesu eyagenda mu ggulu.
Ujio wa Yesu, ujio wa Yesu wa mara ya pili
Bw'obeera ejjinja lya Yesu lya mazima,
ni kuja kukuchukua
era ly'ejjinja lya Yesu likuwanirira
kwenda kuishi maisha ya milele.
okutwala mu bulamu obutaggwaawo.
Haya maisha ulio nayo sasa yana mwisho wake.
Obulamu obwo, waliwo obulamu bw'olina kati naye nga tebulina gye bukutwala.
Wako watu wamekufa, lakini kama wamekufa katika Yesu,
Waliwo abantu bafudde, naye wafiira mu Yesu, tugamba nti yeebase bwebasi.
tunaitwa wamelala usingizi. Yesu atakapokuja wataamshwa kwenye ule usingizi.
Yesu bw'ajja ajja kuyimusa okuva mu kwebaka okwo.
Kama utakuwa hujampokea Yesu,
Wadde naye obeera nga tonabakkiriza Yesu, ojja kwebaka.
utaamshwa kwa hukumu ya milele.
Nena wabanga ofiiridde mu Yesu, ojja kufa, ojja kugenda mu bulamu obutaggwaawo. Naye oba tokkiriza Yesu, ojja kugenda mu kwokyebwa okw'ebiseera byonna.
Na kama utakuwa umempokea Yesu
Naye bw'obeera okkiriza Yesu,
ukapata usingizi, Yesu arudipo, wewe utafufuliwa kwa urithi wa uzima wa milele.
ofuna okwebaka. Yesu bw'akomawo ozuukira era n'obeera mu bulamu obutaggwaawo.
Shangwe kwa Yesu!
Bannaye bakwata Yesu, kubira Yesu engalo, kubira Yesu, mukubire, mukubire akaluulu, mukubire akaluulu kubanga yakulokola.
Pigia Yesu makofi, shangilia huyu Yesu ambaye alikubali kufa kwa ajili yako.
Oyo yalokoka, yafa ku lulwo.
Mshangilie Yesu ambaye amekuja kwa ajili yako kwenye mji huu, ambaye amekuja kubisha hodi malangoni pako.
Okubira Yesu akaluulu kubanga yajja ku lulwo, yajja akugulira oluggi.
Yesu ni mzuri.
Yesu oyo,
Yesu ni mzuri.
Yesu mulungi,
Amekubali apigwe yeye
yakkiriza okubwa gw'owone,
ili wewe upone. Amekubali aadhirike,
yakkiriza aswazibwe, yakkiriza abeere n'ebizibu naye gwe obeere n'ekitiibwa, yakkiriza ebizibu gw'owone,
apate aibu yeye ili wewe uheshimiwe. Amekubali mateso ili akuponye. Amekubali kila jambo la aibu ili wewe upate heshima.
yakkiriza buli kizibu kyonna gw'osuba obeere n'ekitiibwa.
Mkubali Yesu mwana wa Mungu.
Kkiriza Yesu olwaleero, kkiriza Yesu olwaleero.
Mkubali Yesu mwana wa Mungu. Kwenye ule msalaba kuna watu wameondoka na ule mti na bado wanao mpaka sasa.
Ku musaalaba kkiriza Yesu. Waliwo abantu abatambula n'omuti, waliwo abantu ababeera awo, waliwo abalala beebaka mu bitanda, waliwo abalala bateeka emiti mu miryango, bagamba ebyo banaye tebigasa, ebyo bikwonoonera budde, ebyo busirusiru.
Wengine umeweka kwenye kitanda chako, wengine umeweka kila mlangoni. Nakwambia huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi. Huo ni ujinga. Kuweka msalaba kwenye msalaba.
Okuteeka omusalaba ku musalaba omulala, omuti n'oguteeka no ku muti omulala, ne bagamba nti ogwo omuti gusobola okuyamba.
Palikuwa na misalaba mitatu. Ulikuwepo msalaba wa mwizi na msalaba wa Yesu.
Naye ebyo byonna byonna bikasuke ku musalaba gwa Yesu.
Sasa hatujui umechukua msalaba upi ambao umeweka kwenye nyumba yako.
Naye bannaye ne w'onooteeka emisalaba n'emiti emirala n'ogiteeka mu nnyumba yo,
Sijui ule msalaba wa kaburini
olina musalaba gwa ntaana.
ambao tunayo makaburi hapa. Makaburi hapa yanaitwaje?
Olaba makaburi, makaburi ntaana, amakaburi entaana ze makaburi.
Mtana.
Naye
Inawezekana ule msalaba ulio nao
olaba oba ogwo omusalaba gw'olaba ku ntaana,
ulitengenezwa ili uende na mtu pale mtana.
oba gwe omusalaba gw'olaba ku ntaana.
Sasa wewe umeuchukua,
Naye kakati bw'okkiriza Yesu, naye bw'oguleeta mu nnyumba yo, obeera ng'oguddewo entaana.
umeufanya kinga. Huo ni upuuzi. Huwezi kuchukua msalaba wa mtana
Tosobola kutwala musalaba ku ntaana ate n'ogutwala n'oguleeta ate ku kifaananyi.
ukaweka kifuani ukulinde na uchawi.
Obwo obeera ofuuse mulogo.
Ukaweka msalaba wa mtana
N'oteeka omusalaba gw'entaana n'oguteeka mu byobugagga byo, ate ng'okola bugagga, obeera nga kiki ky'okoze ddala?
kwenye biashara yako ili ufanye biashara ama ufanikiwe. Msalaba wa Yesu ni imani, ni imani, ni kuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, na Alipofufuka, kuzimu, waganga alimaliza kazi yao, alimaliza kazi ya wachawi, alimaliza uganga wote, alimaliza uchawi wote, akaiharibu, akaharibu kabisa.
Omusalaba gwa Yesu maanyi, maanyi, ni kukkiriza, kubanga Yesu yafa n'azuukira, Era bwe yazuukira, omuzimu n'abasawo baganda bonna bonna n'abamala emirimu, n'abamaliriza abalogo emirimu, n'amaliriza n'amaliriza eddogo amaanyi, n'alyonoona, n'alyonoona.
Ndipo anasema na kanisa lake, anasema na wewe, atalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza.
Kyava agayogera n'ekkanisa n'agigamba naawe ajja kuzimbako ekkanisa n'amagombe ga geyeena tegajja gisobola.
Huo mzimu wa kwenu, huo mzimu wa kwenu unaochukua watoto, unaochukua mali zako, Yesu alimaliza msalabani.
Egyo emizimu gy'ewammwe, emizimu gy'ekasente egyo egitwala abantu, egyo egitwala obugagga bwo n'abaana, egyo Yesu yagimala ku musalaba, egyo Yesu yagimala ku musalaba, egyo Yesu yagimala ku musalaba, egyo Yesu yagimala ku musalaba.
Yesu alimaliza msalabani. Yesu alimaliza msalabani. Uko huru ukimpokea Yesu, uko huru mbali na mizimu.
Okkiriza Yesu, okkiriza Yesu n'omukkiriza Yesu, emizimu gyonna tobeera na mizimu mu bulamu bwo, bw'obeera n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu mu bulamu bwo.
Ukiwa na Yesu ndani yako, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Anawaambia wanafunzi wake, mkishampokea huyo Roho Mtakatifu,
Ayogera nti eri emizimu, n'ayogera n'abayigirizwa be nti bwe mumala okukkiriza ne mukkiriza Omwoyo Mutukuvu,
mnakuwa na nguvu ya kushinda dhambi.
obeera n'amaanyi, n'amaanyi agawangula ekibi, n'amaanyi agawangula ekibi.
Hautaishinda dhambi kama hauna Yesu.
Olusobola kuwangula ekibi nga tolina Yesu, tosobola kuwangula emizimu nga tolina Yesu, tosobola kumaliriza emizimu nga tolina Yesu.
Huwezi kushinda mauti kama hauna Yesu. Huwezi kushinda mizimu kama hauna Yesu. Yuko Yesu leo, yuko Yesu hapa, ako aokoae, alindae na mwenye uzima tele.
Yesu leero mwanirize, Yesu mwanirize. Yesu ajja kulokola, Yesu ajja kulinda, Yesu ajja kukuuma kuwa n'obulamu obutaggwaawo.
Uko ndugu yangu mahali hapa,
Bannaye owooluganda ali wano,
uko rafiki yangu mahali hapa,
waliwo wano owooluganda, waliwo mukwano gwange ali wano,
uko kijana mwenzangu mahali hapa.
waliwo wano muto ali wano, omuvubuka omuto ali wano.
Tumekwambia habari za nguvu ya msalaba,
Tukubuulidde ebigambo by'omusalaba,
tumesema habari za nguvu ya msalaba
tumaze okwogera ebigambo by'omusalaba,
ambayo kwayo imetuokoa,
naye ekyo ekigambo eky'omusalaba ekyatulokola, naye ekyo ekigambo ky'omusalaba ekitukuuma, naye ekyo ekigambo ky'omusalaba ekituwonya, naye ekyo ekigambo ky'omusalaba ekitununula, era ekyo ekigambo kikyusa obulamu bw'abantu.
ambayo kwayo inatuchunga, ambayo kwayo imetuponya, ambayo kwayo haijatuacha kama tulivyokuwa. Inabadilisha maisha ya watu. Hiyo nguvu
Ekyo ekigambo maanyi, kiwonya
inaponya magonjwa yote, inaharibu na kuharibu nguvu zote za giza.
endwadde zonna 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 zoonooneka, zonna zonna zivaawo, zonna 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 amaanyi gonna ag'ekizikiza omusalaba gugyonoona.
Uko ndugu yangu mahali hapa,
Omusalaba
umesikia habari za Yesu,
obadde nga obadde tofaayo eri kigambo kya Katonda,
hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
naye nga Yesu tonamwaniriza kubeera mulokozi wo.
hujampokea Yesu
Yesu tonabamwaniriza, naye nga tonamwaniriza nga Mukama wo era ng'omulokozi, naye ku lw'obulamu bwo tonabamwaniriza.
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unayesikia sauti hii kokote uliko, yuko Mwokozi, tunahubiri habari zake.
Wuliriza, nga bw'owuliriza ekigambo kino, tukwaniriza, tukwaniriza okkiriza omulokozi, tukwaniriza obeere maama oba taata.
Uwe kijana, uwe mama, uwe baba, sikia habari hii,
Wulira ebigambo bino,
umpokee huyu Yesu, uache dhambi ili awe Bwana
yaniriza Yesu, ove ku kibi, akubeerere Katonda, okubeerere omulokozi mu bulamu bwo.
na Mwokozi wa maisha yako. Umkubali huyu Yesu akusaidie kushinda hiyo dhambi, hiyo mauti ya milele, hayo mateso.
Kkiriza oyo Yesu akuyambe akuggyeko ebibi, akuggyeko egyo emizimu egikutawaanya, akuggyeko ebizibu.
Bwana Yesu yuko mahali hapa.
Yesu ali wano,
Bwana Yesu yuko mahali hapa.
Yesu ali wano.
Uko kijana,
Waliwo omwana, waliwo omuvubuka, waliwo maama, waliwo omukyala.
uko mama, uko binti, Yesu anakuita.
Yesu akwagala,
Yesu anakuita.
Yesu akwagala.
Neno lilo tulilosoma limesema habari ya kuamini.
Kyekyo ekigambo kye tusomye ligambye amaanyi ag'okukkiriza.
Naiomba imani yako kwenye habari ya kumpokea Yesu na kuponywa.
Nsaba okukkiriza kwo, okukkiriza kwo, okukkiriza Yesu, okkirize Yesu owone, okkirize Yesu akubeerere Katonda, akubeerere omulokozi ow'obulamu bwo.
Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unayemtaka Yesu,
Waliwo ayagala Yesu, waliwo ayagala Yesu, jangu wano mu maaso.
unayemtaka Yesu, karibu mbele.
ili tuombe pamoja.
Waliwo ayagala Yesu, mujje tusabeko ffenna. Wadde obadde waseeseetuka, wadde wabadde wagwa, jangu Yesu akubeerere omukulu, akyuse obulamu bwo,
Yesu awe Bwana. Yesu awe Bwana. Abadilishe maisha yako, akutoe kwenye mateso ya dhambi.
akuggye mu bizibu.
Dhambi ni mateso.
Ebizibu, ekibi bizibu,
Dhambi ni mateso.
ebibi kizibu.
Tusimame.
Tuyimirire,
Tusimame.
tuyimirire,
Tusimame.
tuyimirire.
Unamtaka Yesu, karibu mbele,
Oyagala Yesu, jangu wano mu maaso
ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
akubeerere omulokozi wo.
Sogea mbele.
Jangu wano mu maaso.
Yesu yuko hapa.
Yesu ali wano.
Tulimpokea Yesu sio katika wingi.
Yesu twamwaniriza, kyetuva nga tuli bangi, nga tetwali bangi, naye eddoboozi lino ly'owulira, jangu mu maaso.
Sauti hii ni wewe unayesikia. Karibu mbele. Anasamehe dhambi zote.
Yesu akusaasira ebibi byo, akusaasira ebibi byo byonna.
Anasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi isiyosameheka
Tewali bibi byonna byasigaza olwa Yesu.
kwa Yesu Kristo. Karibu mbele, umpokee Yesu.
Jangu mu maaso oyanirize Yesu.
Mahali uliko,
Wonna w'oli, yimusa omukono gwo mu bbanga.
nyosha mikono yako juu. Mahali uliko unaposikia sauti hii, nyosha mikono yako juu.
Buli wamu w'oli wano, yimusa omukono gwo mu bbanga. Yimusa omukono gwo mu bbanga.
Mkono mmoja nyosha juu, mwingine weka kifuani pako.
Yimusa omukono gwo mu bbanga. Yimusa omukono gwo mu bbanga.
Mmoja weka kwenye kifua chako.
Yimusa omukono gwo mu kifuba. Teeka omukono gwo gumu mu kifuba.
Weka mkono wako mmoja kifuani na utafuatisha maneno haya.
Teeka omukono gwo gumu mu kifuba. Ojja kuddamu ebigambo bino.
Sema Bwana Yesu.
Gamba ayi Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Gamba Taata Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Gamba Yesu.
Bwana Yesu,
Gamba Taata Yesu,
nimekuja kwako,
nzize gy'oli,
mimi mwenye dhambi,
nze ow'ebibi,
nisamehe
onsonyiwe
dhambi zangu zote
ebibi byange byonna,
za siri
ebikusike ne birabika,
na za wazi, ninazozijua,
bye mmanyi
nazozikumbuka
ne bye nzijukira
na sizozikumbuka.
ne bye sijjukira.
Yesu nisamehe.
Yesu onsaasire,
Futa jina langu
ggyawo erinnya lyange
kwenye kitabu cha hukumu.
mu kitabo ky'okufa,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
erinnya lyange liggyeeyo ekitabo, mukiggyeeyo mu kitabo mu bafa, liggyeeyo erinnya lyange mu kitabo ky'abafa,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
era Mukama liwandiike mu kitabo ky'obulamu,
Liandike jina langu,
liwandiike
jina langu kwenye kitabu cha uzima.
erinnya lyange, liwandiike mu kitabo ky'obulamu.
Ujapo Yesu, uliite jina langu, nami nikupokee kwenye ule uzima wa milele.
O Yesu, Yesu yita erinnya lyange, kubanga nkwaniriza ku bulamu, obulamu obutaggwaawo.
Asante Yesu kunisamehe dhambi zangu.
Weebale Yesu, kubanga osaasidde ebibi byange.
Asante Yesu kunisamehe dhambi zangu.
Weebale Yesu, kubanga osaasidde ebibi byange.
Ninakushukuru kwa wokovu huu.
Mukama nkwebaza kubanga ondokodde.
Ninakushukuru kwa uzima huu.
Mukama nkwebaza kubanga olw'obulamu.
Ninakushukuru kwa upendo wako.
Nkwebaza Taata olw'okwagala kwo.
Asante Yesu, damu yako ininenee mema mimi na familia yangu na nyumba yangu na watoto wangu na familia yangu, kwa jina
Weebale Yesu, omusaayi gwo leka gumbeerere kisa nze n'amaka gange n'ennyumba yange n'abaana bange ne famire yange, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba,
Tugenda kusaba,
tunakwenda kuomba,
tugenda kusaba,
tunakwenda kuomba.
tugenda kusaba.
Mwamini Yesu.
Kkiriza Yesu.
Kataa ndoto mbaya,
Olina gaana ebirooto ebibi, gaana ebigambo ebikyamu, gaana okuzalawa, gaana ekibi.
kataa mawazo mabaya, kataa uovu, kataa hiyo dhambi. Tunakwenda kuomba na kwenda kukuombea ili upate nguvu za Roho Mtakatifu.
Tugenda kusaba, tugenda kusabira ofune amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu.
Hiyo nguvu inapokuja ndani yako, mapepo, majini, hayo magonjwa, hizo shida, hayo mateso yanakwenda kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Amaanyi ago gakukkeko, amazimu, emijiini, endwadde zonna zonna zonna, ebizibu byonna byonna byonna, ebisira bigenda kuvaako, bigenda kuvaako mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu Linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nauliza uwepo wako ndani ya watoto wako, nauliza uwepo wako ndani ya wana wako, binti zako, vijana wako, nauliza nguvu yako, nauliza nguvu yako, karabasaya, nauliza nguvu yako, nauliza nguvu yako juu ya mapepo wabaya, juu ya majini, juu ya vifungo, juu ya magonjwa, nauliza uwepo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwoyo Mutukuvu, Mwoyo Mutukuvu, Mwoyo Mutukuvu, tukwaniriza. Jangu mu baana bano, jangu wano mu baana bano, mu bawala bano, mu baana bano. Mpita omwoyo, mpita amaanyi go rasataya, mpita amaanyi go, mpita amaanyi go, mpita amaanyi go gajjewo emizimu, gajjewo amajini, gajjewo okusibwa, gajjewo endwadde. Olwaleero mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, wonna w'oli, Yesu akununula, Yesu akulokola, Yesu akutaasa, Omwoyo Mutukuvu akufuula ow'enjawulo.
Popote uliko uliyepiga sala hii, Yesu na akuhudumie. Roho Mtakatifu na akuhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye
Ng'oli wano
umeamua kutubu leo,
ng'okkiriza okukkiriza leero okwenenya,
unasema una magonjwa
ng'ogamba olina endwadde zonna oba olina ebirooto ebibi ebikutawaanya,
au ndoto zinakusumbua, usiku naota unafukuzwa na watu,
nti ekiro ng'oloota nga abasajja bakugoba,
au unakula vyakula kwenye ndoto,
oba ng'oloota ng'olya, jangu mu maaso wano tugenda kukusabira.
njoo mbele. Unaona unakula vyakula vya ajabu ajabu kwenye ndoto,
Oloota ng'oloota ebyokulya by'otategeera ekiro, jangu tukusabire.
njoo mbele tuombe. Kuna vitu vinakusumbua kwenye mwili wako,
Waliwo ebintu ebikutawaanya oli wano,
njoo mbele tutakuombea.
jangu wano, jangu wano, waliwo ebintu ebikutawaanya ekitukuso.
Usiogope, njoo.
Totya, totya, jangu tukusabire, kubanga ebikunyiga binyiga gwe wekka.
Au unaumwa ugonjwa wote
Oba olina endwadde zonna,
ulioshindikana, umeenda hospitali umeshindwa, Yesu yuko hapa.
waliwo endwadde ezaagaana, wagenda mu ddwaliro ne bigaana, Yesu ali wano, omuweereza wa Mukama abuulidde nti tufe twetule kutekeko emikono, jangu tukuteekeko emikono, jangu tukuteekeko emikono, jangu tukuteekeko emikono, jangu, jawo, jawo, jawo ebyo.
Mtumishi wa Mungu amehubiri, yuko tayari kukuwekea mikono. Njoo sasa mbele, njoo mbele. Sante, njoo mbele. Toa hiyo stuli yenye vitu hivi hapa. Nitazame mimi huku, nitazame mimi. Tazama huku. Hapa.
Muyambe, muyambe, muyambe.
Funika macho yako.
Zibiriza, zibiriza.
Wengine kama unasumbuliwa magonjwa,
Wadde nga waliwo omulala ng'endwadde zikutawaanya, zibiriza amaaso.
funika macho yako. Unasumbuliwa matatizo yote, njoo mbele.
Nti olina ebizibu byonna ebikutawaanya, jangu mu maaso by'otategeera.
Hapa ni maombi bure.
Wano okusabibwa kwa bwereere, Yesu agenda kuwonya.
Yesu anaenda kukuponya. Maombi ni bure.
Okusumululwa kwa bwereere.
Una ndoto mbaya, vitu visivyo vinavyokutembea basi vitaenda kutoka sasa.
Waliwo ebintu ebikuyitamu bigenda kuvaamu kati.
Nyosha mikono juu, sema maneno haya: kila ndoto mbaya
Yimusa emikono gyo mu bbanga, ddamu ebigambo bino. Gamba buli birooto ebifu
ninakataa,
mbigaana,
roho za mizimu
emyoyo gy'emizimu
ninazikataa
ngyegaana
kwa jina la Yesu.
mu linnya lya Yesu,
Ninakataa kuchezewa na wachawi
mbyegaana okuzannyibwako abasamize mu linnya lya Yesu.
kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mwili huu ni mali ya Yesu.
Okuva n'olwaleero omubiri gwange bugagga bwa Yesu,
Magonjwa
endwadde
toka kwa jina la Yesu.
vaako mu linnya lya Yesu.
Mwili huu
Omubiri guno
ni nyumba ya Mungu katika jina la Yesu.
nyumba ya Mukama mu linnya lya Yesu.
Amen.
Amiina.
Weka mkono mmoja kifuani, mmoja nyanyua juu.
Yimusa, teeka omukono gwo mu kifuba, ogumu gwambuse mu bbanga.
Tunaenda kuomba.
Tugenda kusaba, abasumba tugenda kubasabira.
Wachungaji tutaombea. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kinyume na magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote.
Taata, mu linnya lya Yesu tuyimirira wano nga tugoba emizimu, nga tugoba endwadde, tugoba endwadde, endwadde zonna, endwadde zonna, endwadde zonna, endwadde zonna, endwadde zonna, endwadde zonna zibaveeko, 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 ebizibu, endwadde enzibu, omuzimu, omuzimu, genda mu linnya lya Yesu.
Haya magonjwa ondoka, ondoka, ondoka. Ndoto mbaya, majinamizi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya magonjwa, haya magonjwa, magonjwa, mateso, ndoto mbaya, mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, out in the name of Jesus. I command the evil spirit and power from kingdom darkness right now.
Nkulagira okufuluma, nkuluma okuva emyoyo gyonna egiva mu kizikiza gibaveeko, emizimu gyonna gikuveeko, egyekizikiza gikuveeko.
Carry out, carry out in the name of Jesus. Get healing, get healing. In.